Ni watoto zaidi ya 200 wakiwa wamekusanyika hapa kupata chakula cha mchana katika kituo cha kulelea watoto yatima na wale wanaoishi katika mazingira hatarishi cha Hope for the Future kilichopo kata ya Majengo jijini Mbeya.
Mpaka sasa kituo kinahudumia watoto 250. Tunao watoto wanaosoma sekondari watoto 16 na watoto 187 wanasoma shule ya msingi. Watoto 47 ni mchanganyiko wa watoto waliohitimu darasa la saba na kukosa nafasi ya kujiunga shule ya sekondari pamoja na watoto wadogo ambao umri wao haujawaruhusu kuanza shule ya msingi. Huduma zitolewazo kwenye kituo chetu, tunatoa huduma za kiroho, nafsi na mwili. Huduma za kiroho ni kuwafundisha watoto maneno ya Mungu, na huduma za nafsi zinahusisha mambo ya michezo, mahusiano na namna ya kujitawala hisia za watoto. Mambo ya mwili ni kama ifuatavyo. Tunatoa chakula. Hatutoi chakula kila siku, tunatoa chakula mara mbili tu kwa wiki, chakula cha mchana. Pia tunatoa chai siku zote za shule, Jumatatu mpaka Ijumaa. Tunatoa chai siku zote ili kuwasaidia watoto waweze kusoma shuleni, tukiamini kwamba kukaa shuleni bila chakula ni ngumu sana kwa wao kufanya vizuri kwenye masomo yao. Na pia tulipofanya utafiti kidogo tuligundua kwamba watoto wengi wanatoroka shuleni kwa sababu ya njaa. Kwa hiyo tukaamua kwamba tuwe tunawapa chai kila siku at least kuwafanya waweze kubaki shuleni.
Pamoja na kituo hicho kuwa na idadi kubwa ya watoto, lakini bado kinakabiliwa na changamoto kubwa ya ukosefu wa eneo la kutosha la kulelea watoto hao.
Changamoto kubwa kabisa ambayo tumekuwa nayo kwa muda mrefu ni eneo la watoto. Tunao watoto wengi kama nilivyokuambia, tuna watoto 250 na eneo ambalo tunalo halitoshi kabisa kuwahudumia watoto. Kwa hiyo sisi kama huduma tulijaribu kuishirikisha serikali ya kata ambapo tumeweka makao kama kituo, na wakatuelewa, waka trace wapi tunaweza tukapata eneo, tukafika eneo lile tukapenda, tukasema kwamba ikiwa watatupa lile eneo tunaweza kujenga. Kwa hiyo bahati mbaya sana lile eneo likawa ni eneo la shule. Kwa hiyo tukaongea na kamati ya shule kwa sababu vitu ambavyo tunavifanya vinaendana sana na shule. Kwa hiyo tukajaribu kuwaomba watu wa shule, shule wakakubali kama kamati ya shule. Tukakaa na ODC, kamati ya kata, tukaongea nao pia. Kwa hiyo wao pia wakawa wamekubali. Kwa hiyo wakawa wametuandikia muktasari ambao waliupeleka wao wenyewe kwa mkurugenzi. Kwa hiyo mkurugenzi anao huo muktasari. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado hatujapata majibu.
Wafanyakazi wa hoteli Desideria ambayo inamilikiwa na mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu wamefika katika kituo hicho kupika na kula na watoto hao kama moja ya njia ya upendo kwa wahitaji.
Naitwa Abraham Makabaga, kwa niaba ya Hotel Desideria kupitia mkurugenzi wake Mheshimiwa Joseph Mbilinyi. Tupo hapa kuungana na watoto wetu ambao wanahitaji mahitaji maalum. Sasa kama taratibu tuliojiwekea pale hotelini kupitia mkurugenzi kwamba tutakuwa tunachangia chochote ambacho kila mwezi katika kituo vya watoto mkoani Mbeya. Sasa tuko hapa leo kushirikiana na watoto wenzetu na kuleta kidogo ambavyo mmeviona.
Baadhi ya watoto wakaguswa na upendo wa wafanyakazi wa hoteli Desideria.
Nashukuru sana kwa msaada ambao wametuletea, ikiwa ni watoto yatima na wanaotoka katika mazingira magumu. Namshukuru Mheshimiwa mbunge aendelee kutusaidia hivi hivi ili mradi watoto waishi katika mazingira mazuri, na mbunge aendelee kutuletea misaada mingine, maana watoto wanaishi katika hali mbaya ya maisha, na wadau wengine tunaomba watusaidie.
Tunasema asante kwa kuletea chakula, pia na sisi watoto tumefurahi, tumekula, tumeshiba. Tunasema asanteni sana. Mungu ndo atakayewazidishia, ila sio sisi. Asanteni.
Gideon Siame ni katibu wa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Joseph Mbilinyi.
Nadhani nyinyi wenyewe mmejionea hali halisi, kazi kubwa ambayo inafanya na hivi vituo vya watoto yatima. Hapa kuna watoto zaidi ya 270 ambao ukiangalia hata eneo ni dogo sana, na changamoto yao ukiwasikiliza ni kwamba wana changamoto ya kupata eneo. Walishajaribu kufuatilia, kuna kikwazo kidogo Ambacho idara au viongozi wanaohusika wanaweza wakazishughulikia. Tukianza na watu wa jiji, mbunge mwenyewe anaweza kalibeba na wengine wengi, kwa sababu ukifuatilia tatizo la eneo pale ni maana ni kubadilisha tu eneo kidogo kwenye ile eneo la shule pale ya msingi ambao walisema watabadilisha ramani. Sasa hii swala halijaanza leo, ni la muda mrefu. Kwa hiyo tuombe viongozi wachangamke kidogo, kwa sababu hali halisi ukiangalia hii hapa huwezi, yani kwa mtu ambaye unahisia huwezi kuchukua hata mwezi kuwasaidia watu kama hao ambao wanasaidia. Kwa sababu angalia hao watoto sio watoto yatima tu, pia ni watoto wetu wa wanambeya wenzetu ambao hali ya maisha ni ngumu, hawawezi kupata ule mlo ambao unamfanya mtoto awe na afya.
Nempale Fashion ni wauzaji wa nguo za watoto wakubwa, pochi, mikoba na viatu kwa bei ya jumla na rejareja. Maduka yapo Dar, Mtwara. Dar wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Kongo na Tandamti, ghorofa ya Kongo Tower, floor ya pili. Kwa Mtwara wanapatikana Mtwara mjini. Piga simu namba 0754 41 41 28 kwa wateja wa Dar es Salaam, na wateja wa Mtwara piga simu namba 0766 84 99 33.